Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good. We thank God for that, guys. Hey, what a wicked parent do we have? What a evil parent do we have these days? Guys, kumbe tulikuwa tunafikiria kuwa Tom ndiye alikuwa ameungana ama ndiye alikuwa amefanya hii kazi bibi yake akaweza kukidnapiwa. Kumbe si Tom. And let me tell you, hata bibi yake hakuwa anajua ni nani. Sababu akiulizwa alikuwa anasema Tom aliunga watu wa mkidnap sababu alijua secret zake. So that why alikuwa ameunga watu wafanye nini? Wamkidnap. Na kumbe sio yeye. Kumbe ni huyu mama, the evil parent. The evil parent we have now. Yaani unaongana, unatafuta watu wakidnap mtoto wako auliwe ndio uchukue bwana yake. Huu ni ushetani unatoshana aje? Na hata akiwa amekaa tu alikuwa anafikiria msichana wake aliuliwa. Na akasema vizuri sana, that why umeona nimerudi kasichana. Nilikuwa nadhani ameshatolewa, nilikuwa nadhani amesha kuwa eliminated from this world. Those are the parents we have. Hao ndio wale wazazi wengine wetu wako na wao. So ukiangalia mtu, ukiona mtu hataki kuzika na mzazi wake ama hataki kwenda nyumbani, tusimlaumu. Sababu mnakumbuka huyu msichana vizuri, amejaribiwa sana kwenda nyumbani lakini alikuwa anakataa. Lakini hakuwa anataka kutoa siri ya huyu mamake. Na mkikumbuka huyu mamake ndiye alishikwa na Anita Dave akilala na kijana yake na kukasemekana ni mgonjwa. Kukasemekana ameambukiza kijana yake na aliua bwana yake. Ndiye aweze kuongea na mtu mwenye alikuwa US. Guys, I think you can remember that story very well. Lakini saa hii after kuua bwanake anaona anafaa kuua msichana wake ndio aweze kuchukua bwana. Juu aliona ako na pesa, yani pesa. Yani mtu hata badala afikiria hata aanze kibanda, anafikiria kwenda akiua watu, akiua wanawake juu ya mabwana. Oh my God. Yani nimehurumia huyu msichana, nimehurumia huyu bibi ya Tom. Nimemhurumia ile tu ukashikwa na hiyo huruma. Yani huyu msichana amepitia, lakini juu amependa ndoa yake na anajua venye mama yake yuko, hataki kubaduka pale. Yaani mtu ameface mambo mpaka akaona sasa niko mwisho, lakini kumbe ni mamako. Kumbe mamako mzazi ndiye anakukula. Kumbe mamako mzazi ndiye anakumaliza. It's so painful. It's so painful. Na ukiangalia unaona ilisemekana ni Tom alikuwa amemkidnap. Na Tom akajaribu kujitetea, lakini sababu ya ile umbaya yenye ilikuwa na Tom, watu hawangeamini. Walikuwa tu wanaona kuwa Tom ndiye amekidnap bibi yake. Sababu ya ile umbaya na yeye alikuwa nayo. So hata kama ni kufungwa, hakuwa alikuwa amefungiwa hii makosa, angefungiwa makosa yenye sio yake. Na unasikia hata huyu mwanamke akisema hata Tom hakujua ni nani walikidnap bibi yake. Guys, mnaelewa vizuri? Hakujua ni nani alikidnap bibi yake. Hii ni kitu inakuja kushtua kila mtu, hadi Senior Dave anashtuka. Sababu hadi Senior Dave alikuwa anajua Tom ndiye alikuwa amekidnap bibi yake. In fact, hata Freddy, DCI Freddy anajua kuwa Tom ndiye alikuwa amekidnap bibi yake. So hii makosa yote ya kukidnap huyu mwanamke iliangukia Tom. Iliangukia Tom.
So Tom alikuwa anakufia makosa yenye sio yake, ni ya mother in law. Na mnakumbuka akilia vizuri sana. Mnaweza kumbuka akilia. Oh my God. Oh my God. Hakuna ambacho chenye kinafanyiwa kwa giza hakitakuja kujulikana kwa mwangaza. Our God is always God and the light belongs to God. God does not entertain darkness. And that why anakuja kuchimbua mambo ikijulikana ikijulikana. Jana nikauliza, wazazi wetu si watu wa kutrust, tutatrust ya kina nani? Mkanitusi. Ndio huyo mwingine amejitokeza. Yule mwingine ni kuua aliua mtoto na bado ni mzazi. Bado ni mzazi guys. My God. He. Na anasimama kuwa ata make sure kabisa kabisa amelala na Tom. Na uchungu ni huyu mwanamke ni mgonjwa. Kwa hivyo anataka binti yake amuambukize ugonjwa kama venye aliambukiza kijana yake. This is a very evil woman. Huyu yani ni shetani yenyewe huyu. Yani mama anataka kujimalizia generation yake mwenyewe. It's so painful. Inauma. Na unaona huyo msichana hadi haongei, hataki hadi kubishana na yeye. Ako tu silent tu. Ametulia tu anamwangalia hivi anashindwa huyu ni mamangu. Kumbe mama unanichukia kiasi hiki. Kumbe mama ulitamani nikufe. Na unasikia kimuuliza, kama mamangu alitamani nikufe, kama mamangu mwenyewe anakimbiliana na hizi vitu aniue, mbona niko kwa hii nchi? Mbona nisitafute huyo bwana? Mbona nisitafute yeye hata kama ni gaidi, sababu angewahi jaribu kuniua. So huyu msichana anaangalia, anaona tu life yake iko safe akiwa kwa Tom. Tusimlaumu. Tusimlaumu guys. Anaangalia, anaona ako safe akiwa kwa mikono ya Tom kuliko kukua kwa mikono ya mamake mzazi ambaye alimzaa, alimbeba 9 months. And it's true. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli guys. Mi nimeangalia ni hata nikaona kuna sababu. That why huyu msichana anakimbizana na apate bwanake. Na atapatikana. Sababu, hey, my friends, my family, nawapenda sana. Nawapenda sana lakini hii imetupima akili, hii imetupima wazimu, hii imetupima kabisa. Hii imetupima. Mama ako na ubaya huyu wote. Yaani mama anataka amalize mtoto wake mmoja kwa mmoja. Na mkumbuke huyu mama ndiye alifukuza yule kijana yake mkubwa after alikataa kulala na yeye. Akakubali huyu mdogo mwenye alikubali kulala na yeye. So ako na hiyo spirit ya ni lazima aende akilalalala na kila mtu na kila mtu na karibu alale na wanaume wote duniani. What a satanic mother. What a evil mother. Huyu hata anahitaji nini? Guy. Lakini Mungu ni Mungu sababu unaweza kuta ameokoka. Unaweza kuta Mungu amemuokoa guys. Hatujui. Tulisema Mungu anatakanga hao. Hao wamefungiliwa kwa shetani. Hao ndio wanaendeanga. Akirepent atasamehewa. Binadamu hawezi msamehea, lakini Mungu anaweza akamsamehea na akasahau hiyo yote. But this mother, I don't know, it deserved to be burned, yani achomwe atoke kwa hii dunia. Unafikiria ameharibu wanaume wangapi? Unafikiria ameua wanawake wangapi? Kama sahii anasema kuna mwingine ako hospitali.
Na ni yeye tu alipeana hii trick yake afanywe venye atafanywa, akufe ndio achukue bwana. That means huyu mama pia kuna nguvu anatumia ya ushetani. Either uchawi ama akuwa ako na power zingine za kuweza kuleta hawa wanaume karibu na kuweza kukubali venye anaambiwa afanye bibi yake. Mwanamume timamu kuna vitu haezi fanya, guys. Wanaume wakikuwa na pesa ni shida. Na tunatafuta those stable men. So akiwa stable, akikuwa na pesa, anachukuliwa, we unauawa. So pambania hali yako. Ng'ang'ana na maisha yako. Guys, tung'ang'ana na maisha yako. Siku hizi mwenye anaangalia vizuri. Hadi ukienda kuolewa na mtu unaogopa, unaenda wapi? Ukikuwa na rafiki unaogopa, ni rafiki wa aina gani? Tumeanza hadi kuogopa wazazi. Sababu wamependa pesa sana wakatusahau. Wamependa pesa sana wakasahau watoto wao. Wakasahau ile uchungu ambayo wali experience in that labor ward. Guys, ni kumoto, ni kumoto guys. Huku ni maombi tu, huku chenye tunahitaji ni kusimama na maombi. Guys, my people, let me end this video there. I love you so much. Let us meet to the next video, guys. Nawapenda sana. Bye.